Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Hii ni darasa ya pili ya kitabu hiki Nahwul Wadhih. Kwenye darasa iliyopita tumejifunza nini? Aljumlatul mufida, sentensi yenye kuleta faida au sentensi yenye maana, sentensi iliyokamilika. Tukaona kwamba sentensi inaweza ikatengenezwa na maneno mawili au na zaidi ya maneno mawili, na kila kifungu cha maneno au na kila sehemu ya maneno ambayo imetumika pale itahesabika kuwa ni juz'an, ni kifungu cha maneno. Kwa maana hiyo maneno yanatengenezwa na nini? Vifungu vya maneno, sehemu za maneno. Tunaita parts of the sentence au parts of speech. Ushaona?
Ndio.
Sasa baada ya kugundua kwamba sentensi ili iwe ni sentensi au maneno ili yawe maneno yatahitaji sehemu. Hizo sehemu tukiziunganisha zikaleta faida ndio tutaleta nini? Maneno. Sasa leo kwenye darasa pili hii tunajifunza ajzaul jumlati, parts of the sentence, vifungu na sehemu za sentensi. Ushaelewa?
Ndio.
Sehemu za sentensi. Kwa maana nyingine ni kwamba vitu vinavyotengeneza nini? Sentensi au maneno. Maanake tukijua ile ya kwanza, tukijua na hii, hatutoshindwa sisi kutengeneza maneno kwenye lugha nini?
Ya Kiarabu.
Ya Kiarabu. Ajzaul jumlati, sehemu za sentensi. Anasema rakiba Ibrahimu alhiswana, Ibrahimu amempanda nani? Farasi. Ushaona? Yudaibu Ismailu alqitta, Ismaili anamchezea nani? Paka. Ushaona? Yahsudu alfallahu alqamha, anavuna mkulima nini? Ngano. Tuko sawa?
Ndio.
Taakulu shatu, anakula mbuzi.
Fulan wa
Fulan, maharagwe, wa shaira, na kuna ule mchele mdogo mdogo ambao unga wake hutengenezwa uji wa lishe, unaitwa achana na mtama, huo ni mdogo kuliko mtama.
sha'ira. Tama.
Kuna mtama alafu kuna mwingine mdogo zaidi ya mtama, tunaita uwele, sawa, au ulezi, ambao ndio tunatengeneza uji wa ulezi ule ambao unakuwa black black kama grey hivi uji ule.
Ndio.
Ushaujua lakini sasa unakuwa unafanana kama mtama mtama, hiyo inaitwa shaira.
Ndio.
Fulan maharagwe. Aya, sami'tu an-nasihata, nimesikia nini?
Nasaha.
Nasaha. Yasta'u an-nuru, inaenea nuru, inaenea kule kuspread kule. Sata shay'u manake intashara wartafaa, ni kule kusambana, kuenea au kuzagaa kule. Kwa hiyo nuru inafanyaje? Inaenea na inasambaa fil hujurat, ndani ya room. Tajri safinatu, linatembea jahazi au meli, ala almai, juu ya maji. Hal tuhibbu safara, je, unapenda safari? Tuko pamoja? Haya, alqaidatu, kanuni. Kanuni anatuambia hivi, alkalimatu, maneno ambayo binadamu anazungumza, thalathatu anwa'i, yanagawanyika kwenye sehemu tatu. Maneno hata mtu akazungumza kuanzia asubuhi mpaka usiku, maneno yake yanagawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza jina, ismun, jina. Sehemu ya kwanza ya maneno ni jina, wa fi'lun, na kitendo, au tunaita kitaalamu tunaita kitenzi au verbs, wa harfu, na nini? Herufi. Hizi ndio sehemu za nini? Za maneno. Kwa lugha nyingine, hivi ndivyo vitu vinavyotengeneza maneno au sentensi, vitu vitatu. Falismu, jina ni nini? Kabla hatujaangalia hapa, Hatujaangalia hapa. Binadamu walipomuona kiumbe analia be be, wakamuita nani? Mbuzi. Mbuzi, hili neno mbuzi, mbuzi mwenyewe yule ni mnyama, sio? Lakini hili neno mbuzi hili ni jina. Kwa sababu gani? Ni neno limetumika kumuitia yule ni mnyama. Kumbe tunachogundua ni kwamba jina ni neno la kuitia. Sio vizuri? Hichi kimetengenezwa, watu wanatumia kuandika, sio? Tukasema hii tuite vipi? Daftari. Hili neno daftari ni nini? Jina. Kwa sababu gani? Ni neno limetumika kuitia hichi kifaa. Tuko pamoja? Kwa hiyo jina katika lugha ya kawaida ni neno linalotumika kuitia, iwe ni mtu, nani. Haya, maana ya kinahau falismu, jina, anasema kullu lafdhin, ni kila neno, yusamma bihi insanu, huitwa nalo binadamu. Ni kila neno ambalo ataitwa nalo binadamu. We Musa, ile neno Musa ndio jina. Kwa sababu gani? Ni neno limetumika kumuitia binadamu. Ni kila neno linalotumika kumuitia binadamu au hayawanu au mnyama, mbuzi, ng'ombe, hayo ni majina. Au nabatu au mimea, mkorosho, mbazi, mgomba, au jamadu, au vitu visivyokuwa na uhai, tunaita non living organisms. Vitu visivyokuwa na uhai, kalamu, meza, mbao, kioo, jamadu, au ayu shay'in akhar, au kitu chochote kile. Kwa maana kwamba jina ni neno ambalo litatumika kuitia kitu chochote. Kitu chochote. Haya, kwenye jina tumeelewana.
Ndio.
Maana fupi ya jina ni nini? Ni neno la kuitia, linalotumika kuitia.
Inatumika kuitia.
Achana na mtu bwana, ni neno linalotumika kuitia. Sasa hapo iwe mtu, nani, nyau, paka, bora tu ni neno linalotumika kuitia, ndio jina.
Kuitia.
Walfi'lu, aina ya pili katika zile aina na vifungu na sehemu za maneno, aina ya pili ni kitenzi au tunaita verbs. Sasa kitenzi ni nini? Kullu lafdhin, ni kila neno, yadullu, linaloonesha. Na ndio maana ismu tunaita naming word, ni neno la kuitia. Na walfi'lu, anasema fi'li au kitenzi, kullu lafdhin, ni kila neno, yadullu, ambalo linaonesha, ala husuli amalin, tukio fulani. Ni neno linaloonesha kutokea kwa tukio fulani au kupatikana kwa tukio fulani. Is a word that shows an action fi zamanin khasin, kwenye muda maalum. Ni neno linaloonesha kupatikana kwa tukio fulani kwenye muda maalum. Hapa tumegundua nini? Tumegundua kwanza fi'lu ni neno. Kwa sababu sisi hapa tunasoma theory, nadharia. Ni neno ambalo litaonesha tukio au upatikanaji wa tukio kwenye muda maalum. Kimsingi huo fi'li linakusanya vitu vingapi? Viwili. Kwanza, ili iwe ni fi'li, pale ndani tuone nini? Tuone amali, action, tukio, amempiga, sawa? Lakini pia tuone nini? Time, wakati maalum. Alimpiga, tunajua hiyo ni wakati gani uliopita. Atakuja, tunajua ni baadaye. Si tuko vizuri? Hiyo ndio fi'li. Walharfu, herufi, tunaita prepositions. Herufi ni nini? Kullu lafdhin, ni kila neno, la yadhhar maanahu kamila, ambalo haidhihiri, haionekani maana yake kamili, illa ma ghairihi, isipokuwa hiyo herufi itakapoungana na vifungu vingine na sehemu nyingine za maneno. Kwa hiyo ili herufi ilete maana Lazima itaungana na hao wenzake, ima ataungana na fi'li au ataungana na ismu. Kwa mfano ndio unaona yaishu samaku fil, hiyo fi, lakini ungechukua fi peke yake ukasema fi, fi ni inve ndani ya, lakini haionyeshi maana kamili. Lakini ukisema fil mai, imeonyesha maana. Oh, kumbe herufi ni neno, lakini maana yake kamili haionekani isipokuwa itaungana na sehemu nyingine za nini, za maneno. Sisi tuko pamoja mpaka hapo? Ha? Walhamdulillahi rabbil alamin.